Wanadamu wengi wanaogopa kifo. Ndio maana kusudi la Mungu kuja duniani ni ili watu wawe na uzima. Kusudi la kwanza alikuja ili watu wawe na uzima kisha wawe nao tele. Maana yake kama wana uzima wana mauti. Maana duniani kuna roho mbili, uzima na mauti. Wanadamu wanaogopa kifo. Ndio maana Mungu akasema kama unataka kuishi siku nyingi umwamini Yesu, kwa maana yeye ndiye huo uzima. Kwa hiyo duniani kuna mambo mawili, kuna uzima na kuna mauti. Anasema ukimwamini Yesu na kumtumikia Mungu umechagua uzima. Yesu alikuja ili wawe na uzima kisha wawe nao tele. Kwa hiyo kila anayempokea Yesu amepokea uzima, ameikataa mauti. Lakini sasa shetani kwa namna ya uelevu, kwa namna ya ujanja, akaingiza imani za kishetani ambazo kwa namna moja ama nyingine zinapingana na kusudi la Mungu, zinapingana na Mwokozi Yesu, kwamba kweli Yesu ni kama anamkiri hivi, ni kama anamtaja hivi, ni kama anamwamini. Lakini wakija kwenye habari za nguvu, wakija kwenye habari za uwezo, wakija kwenye habari za haki, wakija kwenye habari za kweli, wanapingana naye, wanakataa. Ukiwaleta kwa habari ya kujazwa Roho Mtakatifu ambalo ni agizo la Yesu, unakuta hawapo. Wanasema sisi tunaamini tu Mungu ana nafsi tatu, ila kwenye mambo ya kujazwa hayo ni mashetani. Unaona hapo wanageuza kweli ya Mungu kuwa uongo. Ukija kwenye habari ya miujiza wanakataa, hayo ni mashetani, hizo nini, wanakataa. Kumbe hawa ni sinagogi la shetani ambalo limeingizwa kwa uelevu, kwa njia ya asili likapenya. Kwa kuwa duniani wanachoangalia duniani sio ukweli. Duniani wanachoangalia wamesajiliwa, wapo, wana haki ya kuwepo. Wakishajua hicho, hiyo ni dini ipo, imetokea kuzimu haijulikani, imetokea kwa shetani haijulikani. Kama unanielewa sema amen. Sema tena amen. Watu wanachojua tu dini yetu ni halali, dini yetu ina uhalali wa kuwepo, lakini inatokea wapi? Hiyo ndio watu wengi hawajui. Lakini Yesu akasema siku za mwisho watakuja makristo wengi wa uongo. Ina maana kuna watu wanatangaza, unasikia wanasema tunamtangaza Kristo, kumbe Kristo wa uongo. Unaweza ukakuta haya masinagogi ya shetani yana makristo wengi wa uongo, wanamsema Yesu Kristo, Yesu Kristo, kumbe Ukristo ule wa uongo. Kama unampenda Bwana, nisikie tena amina kubwa.